Ni wakati wako tena huu mwanamichezo, popote unapotutazama hivi sasa katika darasa huru hili la Kipyenga cha Mwisho, kuna kuangalia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yamejitokeza katika viwanja mbalimbali. Tunazungumzia masuala ya uamuzi, sheria 17 za soka ambazo zinasimamia soka duniani, kwa maana ya kwamba kuna waamuzi ambao wanafanya mapungufu katika uchezeshaji wao, lakini kuna wale ambao wanatimiza masharti ya sheria 17. Hao huwa tunawapigia saluti kwamba endeleeni na kazi hiyo kwa kusimamia sheria hizo 17 vema, na kwa wale ambao wanakuwa wame timbanga kidogo kwa namna moja ama nyingine tunawarekebisha. Yupo hapa mwamuzi mstaafu wa FIFA Osman Kazi ambaye ndiye mwalimu wa darasa hili kutupitisha katika matukio mbalimbali. Na habari kubwa tu ni kwamba leo hii tunakwenda kujiridhisha kinyozi anajinyoa kweli ama mganga anajiganga kweli. Nasema hivi kwa sababu miongoni mwa matukio tutakayokuwa nayo hapa ni mechi ya SamaKiba iliyochezwa hivi karibuni. Mwamuzi wa ule mchezo ni Osman Kazi, niko naye hapa, tutakwenda kufahamu yote hayo ambayo yamejitokeza katika mchezo huo. Mimi ni Omar Katanga, niko naye hapa Osman Kazi. Kwanza nipime presha yake kidogo. Eh bwana, ujambo?
Jambo. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Salama kabisa.
Safi. Presha yako vipi?
Njoo pima pressure. Pressure.
Ikoje?
Normal.
Haiwezi kuwa normal.
Normal. Normal, normal kabisa.
Umechezesha mechi na tumeileta hapa.
Yeah. Ndio.
Mimi nilikuwa nafuatilia, wewe uko uwanjani?
Ndio.
Mimi nikawa nafuatilia tukio moja baada ya jingine. Nikawa na note down na note down.
Aha, okay. Ndio maana umeniletea haya makabrasha hapa.
Nimeleta mzigo. Nikamwambia Edward Mangasore, hebu nitengenezee haya matukio alafu tuyaleta kwenye kipyenga cha mwisho.
Unapoteza muda. Unapoteza muda tu nikwambie.
Naona kama una nilijua. Pole, tulia.
Tulia wewe, nilikuwa najirusha tu hapo bana.
Wewe ni rafiki yangu. Usio na wasiwasi.
Pressure yangu always, namshukuru Mwenyezi Mungu always.
Sawa. Hayo yote yatabainika katika matukio ambayo tutayaona kwenye hiyo mechi ya SamaKiba.
Nikuhakikishie kitu kimoja.
Naam.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Steven Mguta baada ya mechi alinong'oneza, Kazi, tukupeleke Arusha.
Naam.
Kuna mtu akadandia pale pale, kwanza Arusha nyumbani kwake tumpeleke huyo. Sasa sijui wanataka kunipeleka kufanya nini, sijui.
Subiri.
Wamesema tukupeleke Arusha, sijui sasa.
Subiri, tutajiridhisha hapa.
Kwa hiyo kama haya tuendelee.
Tutajiridhisha. Tuendelee. Kwanza tupate mapumziko mafupi.
Inshallah kaka.
Ya, tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuangalia tukio moja baada ya nyingine. Kwa muda huu tupumzike kidogo, turudi tena hapa. Haya, tumerejea tena sasa, tuelekee uwanjani kwenda kuangalia tukio moja baada ya jingine, na mechi ambayo nakwenda kuanza nayo ni mechi ya ligi kuu ya NBC. Namungo wanacheza dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union kwenye uwanja wa Ilulu Lindi.
Wana fainali,
Wana fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Coastal Union.
tuwape heshima yao.
Heshima yao, saluti kwao.
Unajua kufika fainali si jambo la kawaida.
Si jambo la kawaida, si jambo dogo kusema ukweli.
Yeah, tuwape heshima yao. Yes.
Wamepambana.
Na naweza nikasema kwamba itakuwa moja kati ya fainali bora kabisa kuwahi kuchezwa kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup.
Sawa.
Nisipoteze muda na matukio lukuki hapa hapa.
Mengi sana.
Hii sijui SamaKiba utaileta wapi, lakini hapa tuanze na hii.
Wewe twende tu. Sawa.
Foul ndani ya box. Mwamuzi anahukumu kwa pigo la aina gani ikitokea foul ndani ya penalty area?
Ni pigo kubwa
Inakuwa ni pigo kubwa, au sivyo?
ambalo ni penalty. Naam.
Inakuwa penalty.
Naam.
Huwezi kutoa indirect free kick ndani ya penalty box.
Ndani ya penalty box.
Yes.
Sasa hayo sitakuwa maamuzi ya ajabu.
Basi nikuhakikishie hilo. Sio ya ajabu. Ndio hiyo sasa nataka nikuhakikishie kwamba tukio lolote linaloadhibiwa kwa indirect free kick nje ya penalty area, ikiingia ndani ya penalty area inaendelea kubaki kuwa indirect free kick, haibadiliki kuwa direct free kick.
Lolote Likiadhibiwa nje ya likitokea.
Yaani tukio lolote linaloadhibiwa kwa pigo la indirect free kick, pigo ambalo huwezi ukafunga goli moja kwa moja, likatokea nje ya penalty area, mwamuzi atapuliza firimbi, ataonyesha direction, kisha ananyanyua mkono juu nje ya penalty area, au sivyo?
Naam. Mkono wake, naam.
Faul hiyo hiyo ikitokea ndani ya penalty area itaendelea kubaki kuwa indirect free kick, haibadiliki kuwa penalty kick.
Faulo ile ile.
Ile ile design aina ile, yani ni adhabu ya indirect free kick inayotolewa ndani ya nje ya penalty area itaendelea kubaki kuwa indirect free kick ndani ya penalty area. Sio kila foul ndani ya penalty area inakuwa ni penalty kick.
Penalty. Hapo sasa unielimishe naam.
Sasa tukio hili hapa sio la indirect free kick, kwa sababu indirect free kick ni mchezo wowote ambao hakuna kugusana mwili. Lakini hapa ukiangalia hii it is a clear pushing foul. Amesukumwa dhahir kabisa ndani ya penalty area na ndicho kilichomsababisha adondoke chini.
Adondoke.
There is no how hii unaweza ukaacha na ukasema ni goal kick, kwa sababu aliyekuwa anamiliki mpira anasukumwa, anadondoka chini. Tuangalie hapa, anakwenda hapa. Unaona position ya mwamuzi?
Mwamuzi yuko karibu kabisa.
Unaona incident inapotokea kutoka yeye alipo na tukio linapotokea, ana eyesight clear kabisa, hakuna mtu yoyote.
Naam.
Huyu tunayemwona yuko hapa katikati, huwezi ukasema kwamba anaziba eyesight ya tukio na mwamuzi.
Ndio. Ya mwamuzi ambaye anaona. Naam.
Hivyo this was a clear penalty.
Yeah.
I don't know why mwamuzi hii aliamua kuiacha.
Hebu rudisha kidogo. Nimeona mwamuzi kuna ishara ametoa ya kuonesha macho yake kwamba naona.
Haya, tuangalie.
Baada ya kutoa hiyo, mwangalie macho yake, mwangalie, mwangalie, naona.
Aha, aha, aha. Yeah.
Anasema nimeona.
Basi hajaona vizuri, tumhakikishia ameona, lakini hakuona vizuri.
Hakuona vizuri.
Yeah, hajaona vizuri.
Ningekuwa mimi nachezesha hii mechi ningetoa penalty, ningefunika hii bila kujali chochote.
It's a very clear, very, very, very clear penalty.
Ningefunika.
Sawa.
Naam.
Haya, kuna tukio la pili pia Coastal wali mchezo huo huo.
Kwenye mchezo huu
Kulikuwa na matukio kama matatu hivi ambayo yana viashiria vya penalty.
sawa.
Hii hapa. Alright. Penalty sio penalty.
Huwa napenda kujiridhisha mimi.
Sawa. Jiridhishe hapo.
Huwa napenda sana kujiridhisha. Engo zote maana tunazipata hapa. Ni penalty.
Amua. Kaka, sijui kama tukio la Ibrahim Ajib kujidondosha ndani ya penalty area alafu nikapiga hivi,
Kama tuendelee.
sijui kama hapa umelichukua kwenye mechi ya SamaKiba. Kuna sehemu Ibrahim Ajib aliomba lipo, eh?
Lipo. Labda niangushe Mangasore lakini lipo.
Haya, sasa nikuhakikishie kwamba hii sio penalty, sio penalty.
Hii sio penalty.
Kwa nini?
Naam.
Mshambuliaji huyu anaenda kushambulia, sawa?
Ndio.
David Mapigano Kisu ametoka kuja ku defend, sawa?
Kuokoa. Ndio.
Kazi yake ni kuzuia mpira usiende golini.
Sawa.
Sasa angalia kwa umakini, huo mpira umebadilisha vipi mwelekeo wake? Kwa nini umebadilisha mwelekeo ukaenda pembeni? Umeona mchezaji alipodondokea? Umeona mpira awali ulipokuwa unaenda? Unaona mpira unapoenda? Unaona mpira unapoenda, alafu huo unabadilisha mwelekeo, unaenda wapi?
Unatokea upande wa kulia huko.
Mpira uliochezwa na mshambuliaji ungeenda straight.
Ulikuwa umenyooka mbele yake.
Kwa nini mpira umepinda? Sasa ndo hiyo nataka nikuhakikishie.
Kweli. Sawa.
Sawa, hichi ndicho nataka nikuhakikishie kwamba David Mapigano Kisu hapa aliucheza ule mpira, lakini collision iliyotokea, yes, hapa ndo tunapata Naomba uangalie vizuri Mwalibwa, angalia hapo. Anaubetua mpira tap, halafu angalia mguu amestretch, lakini goti la David ndio linasababisha mpira umeenda pembeni. Ina maana alifanyikiwa ku deflect mpira ubadilishe mwelekeo wake.
Mwelekeo. Naomba urudie tena nikuambie jambo nililolibaini lingine. Kwa faida ya wanaotazama sasa hivi wanaweza wakawa nao wanajiuliza.
Okay. Okay.
Taratibu tu hapo. Aya, anzia hapo hapo.
Hapa eh?
Twende taratibu.
Sawa. Spidi inatosha?
Spidi nzuri tu.
Aha.
Punguza kidogo. Twende. Anakwenda mapigano kisu mlinda mlango na mguu wake wa kushoto anaunyoosha.
Ndio. Haufiki kwenye mpira. Mpira bado uko mbali. Hapa sasa ndio goti una.
Nilichokibaini hapa, inawezekana na watazamaji watakuwa wameona hicho pengine.
Yes.
Mguu wa golikipa wakati ananyoosha kwenda kuokoa mpira
Yes.
ulianza kuzuia miguu ya mshambuliaji asipate nafasi ya kupita.
Hapana.
Yaani ulianza kuzuia mguu wa mshambuliaji asipate nafasi ya kupita, maana alishaanza kudisturb mguu wake.
Hapana. Hapana. Hapana.
Ndio baadaye goti lake likaenda likaupiga ule mpira ukabadilisha mwelekeo.
Exactly. Sawa. Weka mpira chini. Sawa. Mimi mshambuliaji, wewe Omar Katanga goalkeeper kama kawaida yako.
Golikipa nakuja.
Sawa eh?
Nakuja sasa mimi.
Sasa wewe unapokuja, mimi nimeutanguliza, samahani, mimi nimeupiga mpira mbele.
Na mimi ni sawa.
Kati ya mpira ulioenda mbele na mguu wangu, upi upo mbele?
Ni mpira.
Mpira upo mbele.
Naam.
Kwa hiyo mguu wako huu kwa vyovyote, kama umeugusa mpira, hauwezi ukawa umeanza kuugusa mguu wangu kabla ya kuugusa mpira, kwa sababu mpira tayari upo mbele. Sawa? Mpira mimi nimeutanguliza ili nikaukute huku mbele, au sivyo?
Mbele. Na wakati
Eh? So kama wewe umefanyikiwa kuugusa huu mpira, ni lazima umeanza kuugusa huo mpira, then ndio mguu wangu ukaja.
Kukugusa. Lakini umebaini kwamba mguu umeguswa.
Yes, kwa sababu yeah. Mguu umeguswa, no doubt, sina shaka na hiyo, but umeguswa katika motion ipi?
Okay.
The goalkeeper went to clear the ball, mpira usielekee maeneo ya golini kwake, na amefanyikiwa, umemgonga kwenye goti, mpira umeenda pembeni. Lakini speed ambayo mimi mshambuliaji nilikuwa nakuja nayo, hakuna namna nitakuepuka, kwa sababu nilikuwa nakimbia.
Lazima mtagusana.
Sawa, contact itatokea.
Kwa hiyo sio penalty.
Hii hapana, hii haikuwa yeah.
Kwa sababu golikipa kazi yake ni kwa sababu golikipa shughuli yake ni kuokoa na amefanikiwa kuokoa.
Alianza kucheza mpira, but kuna tukio moja tutakuja nayo, nimechukua ya mechi ya Simba na Mbeya City. Penalty waliopewa Simba dhidi ya Kibu Dennis. Kuna kitu nitakuja kukufundisha pale pia.
Sawa.
Sawa, ile ni tofauti kidogo na hii.
Sawa, niko tayari na.
Sawa kaka. Haya, Kabunda,
Hassan
mtoto wa defender wa kimataifa wa Tanzania, Salum Kabunda.
Salum. Salum Kabunda. Kijana wake huyo.
Yes. Alifanikiwa kufunga goli kwenye mechi dhidi ya Simba, mechi ya goli la utangulizi, lakini inasemekana he was offside.
Inasemekana
Inasemekana watu wanadai bana alikuwa ameotea. Sasa naomba niwaeleweshe tu kitu kimoja. Offside hatuhukumu mchezaji
kuwa eneo la
anapokuwa mpira umemfikia, sehemu ambayo mpira umemkuta. Tunahukumu offside sehemu ambayo mpira umepigwa. Katanga, nirushie huo mpira. Sawa. Wakati Katanga ananirushia mimi mpira, labda yuko throw in au nini, unasikia mimi mpira ndo umekuja throw in, of course haina offside, lakini tuseme hebu nipasie.
kurusha Nikupasia
Yeah. Wakati Huu mpira umetoka kwa Omar Katanga kuja kwangu mimi hapa. Sasa huu mpira unapotoka ndipo mimi ninapohukumiwa. Je, nilikuwa kwenye nafasi ya kuotea? Picha hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba wakati Mateo Anton anaupiga huu mpira, Hassan Kabunda alikuwa far away kutoka defender wa pili wa timu ya Simba. Kwa hiyo alipita baada ya mpira kuwa umeshapigwa na Mateo Anton, akawahi vizuri, akamwin Beno Kakolanya, beautiful goal. Jitihada binafsi za Hassan Kabunda ziliweza kuitanguliza KMC.
Usiende huko mbali.
Naam.
Icheze kwa mara nyingine.
Okay.
Tukate kiu kidogo.
Okay.
Mpira umechezwa hapo.
Ndio.
Pasi hiyo imepigwa. Kabunda amekwenda.
Ndio.
Wewe unasema hii ni nini?
Sio offside.
Sio offside.
Sio offside because Kabunda huyu hapa yuko nyuma wakati mpira ulipokuwa unapigwa, ndio kuna defender wawili.
Yeye amewahi, amechomoka ndio.
Yeah, defender wawili, goalkeeper pamoja na sawa kaka.
Sawa. Tuko vizuri. Wakati mpira unatoka mguuni, Kabunda hakuwa eneo la kuotea.
Hakuwa kwenye nafasi ya kuotea, kwa hiyo hahukumiwi kwa offside.
Tupo sahihi. Hii sio offside, sawa.
Haya. Nakuja ndugu yangu, what is this now? Very clear. Au kuna mashaka?
Kwamba kuna mashaka?
Yapi?
Unasema very clear kitu gani?
Haya, wewe niambie kuna mashaka ya nini?
Hiyo very clear ni ya nini unazungumzia wewe?
Anza wewe kwanza. Wewe umesema kuna mashaka.
Au umesema very clear ni nini?
Yes.
Very clear ni nini?
Very clear, tukio linaonekana wazi kabisa.
Kwamba si useme.
Wewe, si anza wewe. Anza wewe.
Anza wewe. Wewe umesema very clear hii.
Anza wewe. No. Yeah, very clear.
Very clear kitu gani?
Inaonekana very clear.
Kwamba ni penalty.
Sheikh, very clear. Mimi bado sijasema ni penalty au sio penalty. Lakini very clear kwamba Kibu Dennis was brought down kwa kuwekewa mkono na defender wa Mbeya City.
Kwa hiyo ni penalty.
Yes, it's a penalty.
Kwangu mimi sio penalty.
Kwa nini?
Yeye Kibu Dennis ndo ameanza kumsukuma mpinzani wake.
Kufanyaje? Are you sure?
Yes.
Twende. Are you sure?
Yes.
Hii hapa.
Aha.
Sawa?
Kibu ananyoosha mkono, anaanza kumgusa.
Nani kaanza kunyosha mkono bwana?
Huu mkono umenyooshwa lakini haujamgusa. Mchezaji huyu aliyenyoosha mkono alikuwa hajamgusa bado.
Omar. Omar.
Si huu unakwenda kabisa?
Omar.
Angalia vizuri.
Omar.
Twende vizuri.
Omar.
Hakumgusa. Ama unaweza kama si hivyo ambavyo unasema kwamba ni ulimgusa.
Okay, achana. Okay, fine. Tuseme hapo haujamgusa. Sawa?
Ndio.
Kwa nini kanyosha mkono?
Sasa alikuwa anakimbia?
Yes. Kwa hiyo tunakimbia hivi, sio?
Inategemea style ya kukimbia inategemea.
Tunakimbia hivi, eh? Aha, tunakimbia hivi siku hizi, au sivyo Omar?
Style, angalia Kibu mkono wake.
Mimi naanza, aliyeanza nani?
Ameweka, ndio sawa. Ukiuliza kwamba tunakimbia hivi siku hizi, Kibu ameweka mkono wake hivi.
Yes.
Kwa hiyo watu wanakimbia hivi.
Kwa sababu amewekewa mkono hivi, so ata retaliate kutaka kuondoa mkono aweze kuendelea. Unasikia? Utakapokuwa unazuiwa, Omar, sawa eh? Wewe utafanya chochote kuhakikisha hichi kizuizi ambacho, yes, vyovyote vile, kwa sababu mimi nimeanza kukuzuia usiende.
Kwamba nikusukume sasa hapa.
Mimi ndio nimeanza, kwa sababu tukikimbia tunakimbia hivi, au sivyo? Nikishaweka mkono hivi, this is it is blocking the progress of an opponent. Blocking the progress of an opponent. Anamzuia mshambuliaji
Mpinzani wake, mpinzani asiendelee mbele.
asiende mbele. Ndio maana ya kuweka mkono. Nenda kwenye sheria namba 12 ambayo inazungumzia fouls and misconduct, inazungumzia hii kipengele ipo, blocks the progress of an opponent, anazuia mwendelezo wa mpinzani wake.
Na ukiangalia sheria namba 12 inasemaje?
Ndio kazi ambayo huu mkono umefanya, na nikuhakikishie kwamba At the end mkono ulifanyikiwa kumzuia Kibu Dennis na ndio maana alidondoka chini.
Allah.
This is a penalty. Naomba tusiwe na malumbano katika hili. Sawa.
Unaomba.
Naomba kwa sababu Sheikh, wewe ukifunguliaga naomba.
Kwa lengo moja tu la kujifunza, kwa sababu wakati mimi hapa najifunza na watazamaji wetu pia wanaendelea kujifunza.
Yes. Sheikh, hii hapa ushahidi mzuri huu hapa. Ushahidi mzuri huu hapa. Kwamba licha ya, umeona hiyo?
Hii engo nzuri sana. Kanyosha mkono.
Licha kanyosha, sasa huu mkono unaenda, yeye anataka kuforce kuupita huu mkono, jamaa anaendelea, mkono huu hapa umemzunguka mpaka shingoni, unamblock.
Bas, engo hii haina ni penalty clear.
Kaka, penalty, very clear penalty with a yellow card.
Very clear. Very clear penalty.
Sawa.
Yeah, engo hii nzuri sana imeonyesha bila wasiwasi wowote. Tuko vizuri. Tuna dakika 6 tu kabla ya kwenda mapumziko. Hebu tukamilishe matukio haya ambayo tunayo kwa kipindi hiki hapa.
Haya. Okay. Kibu Dennis alifunga goli lililokataliwa.
Sawa.
Naenda na matukio mawili hapa. Sawa?
Tunawahi.
Yeah. Na matukio mawili. Kibu Dennis alifunga goli. Assistant referee namba 1, Sudi Lila. Mmoja kati ya waamuzi wazuri tuliokuwa nao kwenye ligi, lakini performance yake mimi hivi sasa rafiki yangu inanisikitisha sana. Sawa? Enoch Inonga Baka anapoupiga mpira, tumetoka kuongea hapa kwamba mchezaji anahukumiwa kuwa kwenye offside position pale mpira unapotoka mguuni.
Ndio. Sawa sawa, ndio. Toka mguuni. Naam.
Hapa tukiona
Sako.
Sako tayari yuko kwenye offside position.
Ndio.
Sawa, naomba umark vizuri kwamba Sako is in an offside position.
Ndio. Ndio.
Is Kibu in offside position?
Hapana.
He's not, kwa sababu miguu yake haipo sawa na offside line, mstari wa libero.
Hapana. Oh, na. Bega lake
Bega hilo ni kutokana wa, hatuwezi tukasema kwamba hapa ukiangalia huu mstari ni kuanzia bapa la kulia la Kibu, anaonekana yuko kwenye offside position.
kulia.
Si kweli. Hii ni kwa sababu ya engo ya kamera. Huu mstari, yes, ni kwa sababu ya engo ya kamera. Huu mstari una detect miguu vizuri kabisa. Sawa. Haiwezekani miguu ikawa huku alafu huyu mtu hajajikunja. Unamwona amejikunja.
Sasa bega lake limefikaje kule?
Nimesema kutokana na engo ya kamera, mstari unapopita tutaona kama bega limeingia kweli, lakini bega kihalisia halijaingia. Kwa nini halijaingia?
Sudi Lila amekaa usawa kabisa na wachezaji.
Kwa sababu ya miguu hayuko usawa, hayuko usawa.
Yuko,
Yeye alitakiwa kuwa hapa kwenye mstari mweupe.
lakini yeye anaona vizuri.
Unasikia? Hapa Sudi Lila anaweza akawa anataka, sisi tunaweza tukasema kwamba Sudi Lila mwenyewe alikuwa kwenye offside position. Why? Mstari wa libero wa sehemu inapoanza inaanza usawa wa eneo lililo karibu zaidi na mstari wa goli la timu yake, kwa maana ya defending player. Sasa hapa sisi kipimo tunaichukua kupitia nini? Mguu wa second last defender. First last defender ni goalkeeper.
Golikipa
Wa pili ni beki.
ni huyo beki hapo.
Sasa mguu wake unaona ameurudisha uko kwa nyuma. Sawa? Huu mguu unavyokuwa kwa nyuma. Kibu Dennis je, amejikunja hapo alipo au amenyoka?
Amejikunja.
Amejikunja.
Ndio.
Amejikunja kwenda mbele kwenda pembeni.
Amejikunja na ametanua mkono.
Ametanua. Okay,
Ameongeza saizi ya mwili wake.
sawa, ameongeza sense ya mwili.
Naam.
Okay, tuchukue basi mkono.
Naam.
Mkono kwenye offside haihukumiwi because bega bado haijaingia huko.
Bega.
Katanga, nataka nikufundishe kitu moja kwamba engo ya kamera, unasikia? Engo ya kamera ikiwa straight utaona vizuri. Yaani hapa mimi nilivyosimama, subiri, subiri Katanga. Ngoja nikupe mfano mzuri, njoo hapa. Naomba tupate, sijui tutumie kamera hii hapa.
Ipi?
Sawa, hii hapa, hii ya mbele.
Hii ya mbele yetu.
Yeah.
Haya, sawa.
Unaona hapa? Hapa mimi na wewe tunaonekana tuko sambamba.
Ndio.
Sawa? Nikiongeza mguu hapa unaonekana kwamba mguu wangu umezidi.
Umezidi wewe. Umezidi ya. Ndio.
Lakini hebu sasa naomba Tupate engo ya kamera hii hapa. Utaona miguu yetu itaonekana iko sawa. Naomba tuweke engo hii hapa tafadhali.
Engo nyingine hii hapa.
Yes. Hapa ukiona sio rahisi, utasema kwamba mpaka mwili wangu mimi umezidi. Unaona hapa kwenye screen inaonekana kwamba wewe uko kwa juu, mimi nipo kwa chini, au sivyo?
Na mguu
Mguu nao umezidi.
umezidi.
Unasikia? Sasa nikirudisha mguu hapa, nani anaonekana amezidi?
Aha.
Mimi obviously naonekana nimekuzidi wewe, kwamba nipo karibu zaidi. Why? Engo ya kamera iliyotumika kuonyesha. Lakini tukirudi hapa unakuja kuona kwamba tupo sambamba.
Sasa
So hapa kinacho detect, unasikia, ni miguu sisi tunapima miguu kwenye libero line
tuna engo nyingine tofauti na hii kwa tukio hili.
ya nani ya offside. Hii ndio offside camera.
Ndio hiyo offside camera.
Sawa, hii ndio offside camera, unasikia, lakini ni jinsi mpira ulipokuwa unatoka na wachezaji jinsi walivyokuwa wamekaa. Huwezi ukapata action. Lakini ndio sasa nakufundisha kwamba tunapokuwa na incident hizi tatu za kukamata offside, au sivyo? Tunaangalia kwa engo hii tuliyokuwa nayo, au sivyo? Tukamate offside kwa kutumia nini? Mguu. Sawa? Mstari huu umepita sambamba kabisa kwenye mguu wa second last defender. Angalia miguu ya Kibu Dennis. They are nowhere close to the offside line. Sawa. Sako clearly yupo ndani ya offside area.
Eneo la kuotea.
So wakati mpira ulipotoka, Sako alirudi, Kibu Dennis anakwenda mbele. Sawa. Kibu Dennis akaenda mbele, akaenda akafunga goli ambayo bahati mbaya Sudi Lila alilikataa.
Kufunga.
Sasa nasema bahati mbaya, lakini huwa nasikitika. Tukumbuke Sudi Lila ni mwamuzi mwenye beji ya FIFA, anatakiwa kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Sawa? Such decisions zinamkosesha credibility. Tukumbuke tu kitu kimoja kwamba Azam TV inaonekana mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Anaonekana kwamba amekata vipi goli ambayo somebody was not in an offside position.
Kwa hiyo ni goli halali.
Hii ilitakiwa kwa goli halali.
Dakika tulizonazo ni
Naomba dakika hii hapa. Kuna kama 2:30 eh?
2:30 hivi. Naam, tumalizie tukio hili afu tuende mapumziko.
Haya, zinatosha.
Naam.
Sawa.
SamaKiba, mechi ambayo imejaa wachezaji wengi wa ligi kuu. Na kuona hapo.
Okay. National team captain. Kuna huyu mtu aliingia uwanjani.
Shabiki kaingia uwanjani.
Shabiki kaingia uwanjani. Anaingia uwanjani, anakuja anaambia refa tutakupiga.
Alikuwa anaongea hayo maneno?
Refa tutakupiga.
Ehe.
Unasikia? Si unaona kabisa reaction yake. Angalia reaction yake hapa.
Huyu shabiki ni wa upande gani hapo?
Sina uhakika, sijui alikuwa mshabiki wa wapi huyo. Unasikia? Angalia hapa, huyu hapa alianza kuingia hapa. Huyu hapa. Unaona hapa chini, huyu hapo anatokeza. Umemwona hapa eh?
Ndio.
Amezibwa na kibendera cha Kipenga.
Akawa ameingia pale.
Sawa. Ameingia. Anakuja, anakuja anaambia refa unaona? Anaambia unachezesha mpira gani? Unachezesha mpira gani? Unaona? Tutakupiga. Nikamkia shavu, piga. Sasa watu wamehoji kitu kimoja kwamba kwa nini hukumuonyesha huyu shabiki kadi? Walihoji kwa nini sikumuonyesha shabiki kadi?
Ukumuonesha
Jamani, naomba tufundishane kitu moja. Hizi hapa ndizo lineup za timu zote mbili. Sawa? Form za lineup. Shika timu Kiba, mimi nashika timu Samatta.
umenibatiza.
Naomba ufungue hiyo form. Sawa? Alafu nionyeshe huyo hapa. Nitasoma hapa kwangu. Kuna Habib Kondo, huyu sio Habib Kondo. Kuna Ben Simba, Bea Simba, huyu sio Bea Simba. Mohamed Shaban, huyu sio Mohamed Shaban. Abdalla Bex, huyu sio Abdalla Bex.
Au unasoma waamuzi? Au ni watu gani? Technical.
Hii ni viongozi wa timu.
Aha.
Sawa eh? Sefu Mpanda sio huyu, wala Shomi Oduo sio huyu. Sawa. Kwa hiyo kwenye timu Samatta huyu mtu hakuwepo.
Hakuwepo.
Hakuwepo. Nisomee technical bench.
Na huku pia hapa kuna Musa Mgosi, kuna Idi, huyo sio Musa Mgosi, Idi Moshi huyo sio, kuna Godi Godi sio yeye, kuna Almasi sio, na Kibabude sio yeye.
Huyu sio Musa Mgosi. Huyu sio Idi Moshi. Sio Godi Godi. Sio yeye. Sio yeye. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mshabiki tu aliyevamia uwanjani.
Amevamia uwanjani.
Amevamia uwanjani.
Taratibu zikoje kwenu mwamuzi?
Anayestahili kuonyeshwa kadi. Anayestahili kuonyeshwa kadi ni yule ambaye ameorodheshwa kwenye hizi lineup mbili. Sawa?
Ndio anayestahili kuoneshwa
Huyu ndio anastahili kuonyeshwa kadi. Wewe unataka mimi huyu mheshimiwa sijui ni nani, ya ni mshabiki wa sehemu gani, nimwonyeshe kadi, halafu kwenye report form ya mwamuzi naandika nini?
shabiki. Kwa sababu hayumo kwenye lineup hapo.
Nimemwonyesha nani kadi?
Mshabiki.
Yupi? Wako 60,000 ndani ya uwanja, au sio?
Sinamuuliza jina lake.
Ananiambia huyu anaitwa Molibwa.
Anasema kwa mfano anaitwa Malibwa. Unaandika Malibwa.
Alafu ni Molibwa ye?
Atajua mwenyewe, sikataja jina lake.
Nasikia kiume mimi.
Tena mapumziko. Tarejea tena katika sehemu nyingine ya pili ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Endelea kuwa nasi. Na karibu tena, tunaendelea na matukio kadha wa kadha tulionayo katika Kipyenga cha Mwisho. Bado uko nasi wana michezo wenzako Omar Katanga na Osman Kazi. Tunaendelea na matukio ya SamaKiba. Baada ya tukio la kwanza la shabiki kuingia uwanjani na ukamtoa. Tena umemtoa kibusara sana. Twende bwana, twende twende, huku unacheka.
Kaka.
Hivi hamnaga hasira nyie?
Kaka, kumbuka kitu moja. Mimi ni kiongozi wa ule mchezo.
Maana mimi ningekuwa nishamshusha.
Mimi natakiwa kuwa mtu anayefanyikisha ule mchezo.
Aha.
Ule mchezo unatakiwa uishe salama.
Ah, ndio.
Unaanza kumsukuma, sijui kumfanyaje huyu mshabiki, au sio? Nimeona mtu mwenyewe huyu bwana sijui, acha shabiki wa kawaida tu bana.
Shabiki tu ukaamua nenda bwana, nenda.
Nilipofika pale nje nikawaambia security, bana mpelekeni kule.
Kama ingekuwa ni mechi za mchangani, sio official match kama hizi, na mimi ndo mwamuzi. Shabiki kaingia, anakula mitama.
Unaanzisha ugomvi.
Sikaingia.
Unaanzisha ugomvi.
Kaja anaanza, wewe mwamuzi,
Referee anatakiwa kuwa mtu mwenye kufanyikisha mchezo kokote kokote.
Sio mchangani kaka.
Sawa.
Twende kazi.
Haya kaka. All right. Ibrahim Ajib Migomba. Ibrahim Ajib Migomba.
Ibra kadabra.
Nini kinamdondosha chini?
Alafu unapeta.
Sijaona.
Angoja.
Nini kimemdondosha chini?
Ngoja.
Kitu gani kimemdondosha? Hajakwatuliwa hapa, huyo anakwenda, there is holding imetokea, anamwachia hapo, ameshamwachia jamaa, ndio anaanza kudive.
Amezuiwa.
Of course, of course, kuzuiwa ni sehemu ya mchezo.
Ndio.
Why? Katanga, mimi na wewe ni defenders, au sivyo? Anataka apite forward katikati yetu, tunamwambia haya pita. No, haiwezekani.
Haiwezekani kumwambia haya pita. Au umeuliza kwa nini kadondoka?
Yes.
Kwa sababu wakati anapita
Alikuwa ana force kupita katikati ya watu wawili, au sivyo? Yeye ndo alikuwa ana force kupita katikati ya watu wawili. Why uforce kupita katikati ya watu wawili ambayo ni shughuli yake, na shughuli ya defenders ni kuzuia, ni kuhakikisha wanauchukua mpira.
Si ndio shughuli yake? Yeah.
Sasa kwa nini hapa mimi sikutoa penalty? Kwa nini sikutoa penalty?
Kazi. Kazi.
Nataka kufahamu kwa nini kutoa penalty, lakini umesema kazi ya defender ni kuzuia.
Yes.
Kuzuia nini?
Exactly.
Si ni kuzuia mpira.
Mpira, yes.
Wamemzuia mtu.
Hawakumzuia wao mtu. Mtu alikuwa anapita kati ya Aggrey Morris na huyu defender wa pili nani? Ngoja niangalie vizuri. Na Henry Joseph alikuwa anataka kupita katikati ya Aggrey Morris na alafu yes, kuna kitu nimekiona tena hapa. Angalia mkono wa Ibrahim Ajib. Huu hapa. Umeenda wapi? Unamdistract Henry Joseph. Kama ile iliyotokea ya Kibu Dennis, defender ndo aliweka mkono. Hapa ingetokea Aggrey Morris kaweka mkono au Henry Joseph yeye kaweka mkono, ndio wanamzuia.
Huyu ni Aggrey Morris huyo?
Huyu ni Aggrey Morris.
Ala.
Yes, huyu ni Aggrey Morris. This is Aggrey Morris.
Huyo hapana.
Subiri.
Huyo sio Aggrey.
Oh, no, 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 sio. Hebu ngoja tuangalie mwanzo. Ah, Deus Kaseke. Eh? No, sio Kaseke.
Aggrey Morris hakuwepo.
No, sio Aggrey Morris. Hapa sio Aggrey Morris.
Sawa, twende tuangalie tukio lenyewe tu.
So, ili mimi niweze kutoa penalty, nijitosheleze hapa kwamba either alizuiliwa hapa, naona hapa kweli there is a handling, lakini alafu anamwachia.
Unaona kinachofanyika hapo?
Baada ya kumwachia yeye ndio anajidondosha chini pale. Unasikia?
Kapunguzwa kasi.
Amepunguzwa kasi pale kwa kuvutwa nani?
Kwa kuvutwa ya.
Kwa kuvuta jezi. Okay, fine, tuseme amepunguzwa kasi. Sikatai kwamba ile kushikwa, unasikia?
Sio kosa hilo.
Ni kosa, but nimemwachia, alikuwa anaondoka. Na kwa sababu alikuwa anaondoka, nikampa hiyo chance. Sasa yeye anakuja kuforce katikati ya defender, kupita katikati ya defender wawili. Unaona hiyo?
Kazi.
Yes.
Huyu Mwaikenda ameanza kumvuta
Sawa.
wakati anaenda.
Here. Sawa.
Na unaona kabisa, angalia.
Sawa. Hapo.
Unaona kabisa.
Hang on, hang on, hang on, hang on. Ngoja tuitafute hiyo post hapa.
Anavutwa hapo, hapa anavutwa.
Hapa. Okay.
Iachie taratibu. Hapo anavutwa. Halafu wewe unamwachia aende wakati mbele kuna watu.
Subiri basi. Haya, subiri. Kwa sababu alikuwa anaumiliki huo mpira.
Mpira huko mbali ushatoka.
Angalia, lakini kweli. Kweli penalty.
Ni penalty clear hii.
Yeah.
Hii ni penalty clear kabisa, ndio, kwa sababu huwezi ukamwachia aendelee wakati unajua kasha mpira ushatoka mguuni kwake.
Hii nimechemka. Sawa. Hii nimechemka. Alivyotanguliza ule mpira Mwaikenda alivyomvuta kweli. Hii nimechemka.
Nipe mkono.
Nashukuru bwana.
Nipe kadi ile ya njano.
Refa haonyeshi kadi.
Mimi sikuonyeshi wewe.
Refa haonyeshi kadi.
Sikuoneshi wewe.
Hii ilistahili kwa penalty. True.
Sawa.
Yeah. Hii nimechemka.
Umechemka.
Yeah.
Makofi kwa wewe.
Haya. Sasa shehe wangu.
Naam. Na hii ni faida ya kuiva katika elimu unazozitoa hapa.
Yeah.
Ndio maana nakuja na backfire tena eh?
Hamna shaka, hamna shaka.
Sawa, sawa.
Twende na hii. Okay. Twende na hii.
Mzee wa kutetema.
Mzee wa kutetema.
Hajatetema muda mrefu.
Alitetema kwenye mechi hii. Kwenye mechi hii alitetema.
Hii kopi ilikuwa. Ilikuwa kopi.
Huu alitetema, but goli likakataliwa.
Hii alitetemeshwa.
Sasa
Alitetemeshwa.
shoot imepigwa hiyo, Alikiba anapiga huu mpira. Haya. Na kukamata vizuri hapa. Ismail offside hapa au he is not offside?
Ni offside. Bega lake limezidi kwenye mstari.
Si kweli kaka, tunarudi tena kwenye engo ya kamera. Yes.
Hebu subiri nisimame huko. Maana hizi engo hizi.
Yes. Kama
Aha.
huyu tutasemaje?
Huyo sawa.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba engo ya kamera ina detect kwamba sawa.
Hakuwa offside.
Alikiba hapa alipiga shoot, mpira unaenda unamkuta Mayele.
Anapiga kichwa, anaenda anatetema.
Assistant referee namba 1 wa kwangu kaweka bendera juu.
Ananyosha kibendera. Wako. Ukamwangalia.
Bana, nikamtizama nikasema bwana offside. But hapana.
Haikuwa offside.
Alistahili kupata hiyo goli. Bwana Mayele, shehe wangu, kwanza nikuonyeshe kitu.
Alistahili kutetema.
Nikuonyeshe kitu. Watu washaanza kuhoji.
Watu washaanza kuhoji kaka.
Kwamba
Watu washaanza kuhoji kaka. Watu washaanza kuhoji.
Kwamba
What is this? Hii nini?
Asas
Hii nini? Jezi ya nani?
Nifuate.
Jezi ya Mayele.
Imeandikwa nifuate jezi ya Mayele.
Jezi ya Mayele hii hapa. Ndio jezi hii.
Umemtendea haki.
Nimeitendea haki. Nayo jezi yake.
Unamuomba radhi kwa niaba ya mshika kibendera.
Yes. Kwa baba tumekunyima goli yako Mayele. Brother, sorry.
Kwa hiyo wewe umemzuia kutetema.
Sio mimi.
Wewe na ndugu zako.
Ibrahim.
Wewe na ndugu zako.
Unajua offside sio kazi ya?
Sawa. Ni wewe na ndugu zako.
Offside sio kazi. Sikiliza, offside sio kazi ya referee. Offside ni assistant referee. Aliteleza katika hii.
Ala.
Sawa. Haya, naenda tena.
Team Kiba.
Naam kaka. Leo hapa mimi nakukimbiza.
Sawa.
Nakukimbiza.
Moja moja ujue mpaka sasa.
Hapa sasa. Penalty sio penalty.
Sio penalty bwana.
Penalty bwana, Msuva kadondoshwa bwana, kadondoshwa Msuva.
Sio penalty. Wapi hapa? No, sio penalty.
Msuva kadondoshwa bwana.
Sio penalty.
Amedondoshwa bwana.
Amedondoshwa ndio, lakini sio penalty.
Kwa nini?
Kwa sababu ameangushwa nje ya penalty area.
Aha. Alafu kilichofuata nini? Umeona nilichokifanya?
Sijaona.
Nimemwiga Emmanuel Mwandembo hapa.
Ulifanyaje?
Simon Happy God Msuva alikuwa ana drive anaingia ndani ya penalty area, au sivyo? Ambapo akadondoshwa. Angalia reaction nayo kuja kuichukua hapo. Bwana ume top promising attack. Kadi ya njano hiyo. Tuendelee.
Uko sahihi.
Niko vizuri kaka.
Umekuiva.
Hapo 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 niko vizuri.
Uko vizuri, uko vizuri, uko vizuri.
Au sivyo? Haya. Nyingine sasa. Kaka, kuna matukio. Sijui ndio hayo ulimwambia Mwangasore ayalete yote.
Nayafahamu yote, ndio nimemwambia hebu tuletee tu yaone. Nimpongeze Kazi ama nimkosoe?
Twende hapa.
Sha kukosoa moja tayari.
Mayele hapa alipewa pasi na
Sasa nataka kumvunja mguu shehe, si mechi ya kirafiki.
kaka huyu anaitwa Henry Joseph.
Sawa.
Unamkumbuka Henry Joseph vizuri?
Namkumbuka hata angekuwa Omar Katana.
Huyu mechi ya Simba na Yanga Morogoro hawezi kunisahau. Dakika ya 7 alikula umeme. Dakika ya 7 ya mchezo alikula umeme. Tap. Akaenda kupumzika.
Akwambia kapumzike.
Dakika ya 7 Simba walicheza dakika 83 wakiwa pungufu.
Hii ni football brother. Oh.
Dakika 83. Sawa, walicheza.
Henry Joseph amewakosti.
This again was another foul ambayo niliacha kutoa maamuzi. Kwa nini niliacha kutoa maamuzi? Niliona kwamba Henry Joseph ameanza yeye kucheza mpira. Kwa hakika Henry Joseph alianza kucheza yeye mpira, but kilichotokea ni mguu wa nyuma wa Henry Joseph huu hapa, sorry, huu mguu wa nyuma wa Henry Joseph, I mean hapa nani, bega, unasikia, umeenda
Wa kushoto. Wa Mayele. Amemblock.
umembana Mayele. Kwa hiyo mimi hii incident ya Henry Joseph kutumia mkono wake kubana mguu wa Mayele ili asiweze kwenda mbele, yeye awahi kucheza mpira, hii mimi sikuweza kuitafsiri ipasavyo. Hii ilitakiwa kuwa foul kuelekea lango la timu.
Ilitakiwa
Yeah, ilitakiwa kuwa foul kuelekea lango la timu sana.
kwa sababu ya
Mimi hapa nilisema play on kwa sababu nilimwona Henry Joseph kaucheza mpira.
ameupiga mpira. Aha.
Kaucheza, but alikuwa amebana mguu wa Mayele asiweze kuwahi ule mpira. Sasa hiyo ndio ilitakiwa kuwa foul.
Na bahati aha, lakini wewe uliacha na ulikuwa karibu.
Yeah. Mimi niliacha. Yeah. Nilikuwa karibu shekhe. Sasa okay.
Kwa hiyo nini sasa hapo tusaidie. Huwa kinawatokea kitu gani?
Yeah.
Yaani uko karibu unaona tukio.
Njoo uwanjani, njoo uwanjani.
Kazi.
Nimejifunza vitu vingi sana kwenye hii mechi.
Sawa.
Unasikia? Macho ya mwamuzi always yanakuwa wapi?
Kwenye mpira.
Kwenye mpira. Sawa?
Ala.
Na kwa tukio lile pale unaona wazi kwamba macho yangu yalikuwa sehemu mpira ulipo. Na ndio maana nikaona Henry Joseph akiucheza ule mpira. Lakini Kumbe foul ilikuwa kwenye mkono wa Henry Joseph kubana ule mguu.
Alimpiga bloko pale ya.
So wakati mwingine mimi nadhani kuna haja ya kuwashauri waamuzi wetu.
Ndio.
Unajua, unajifunza kutokana na makosa.
Na makosa.
Wenzetu walisema experience is the best teacher in life, but its fees are too high. Experience, uzoefu niliopata kwenye mechi hii ni kwamba kama macho yangu yako kwenye mpira, ina maana huku kwingine kinachoendelea mimi sitizame, au sivyo? Mguu umeenda hapa, mimi siangalii mkono unafanya nini. Sawa. Kumbe foul ipo wapi? Kwenye mkono. Kwa hiyo ni bora unachukua distance, unapata wide angle, kwamba unajua nikikutizama kwa hapa nakuona Katanga hivi ulivyo, lakini nikirudi hapa nyuma, au sivyo, naona kuna screen, kuna Katanga, kuna more action pale vyote.
Na nafasi inakuwa kubwa manake.
Yani naona vitu vingi, au sivyo? Sasa ukaribu wangu na hii tukio unaona haizidi hata yadi 5. Hii tukio ilipotokea yadi 5 imenisababisha mimi nifikirie faul iliyotokea kwenye mguu, lakini hakuna faul kwenye mguu. Kilichotokea ni faul iliyochezwa na Henry Joseph kwa kutumia mkono wake.
Na mkono wake.
Unakumbuka faul aliyocheza Ramos dhidi ya Salah?
Nakumbuka.
Ilitolewa faul wala kadi pale? Haikutolewa.
Haikutolewa ile.
Yeah, haikutolewa.
Yule ambaye alishika mkono akaenda naye mpaka chini ile.
Yes, akampeleka mpaka chini. Kwa nini?
Na imeletea shida ile.
It was a professional foul like this one.
Aha. Kwa hiyo kuna wakati tunakubaliana waamuzi huwa mna si kwa makusudi pengine mna, yani inatokea ndio ya
Umeelewa? Yeah. Yes, of course, kwa sababu nimeona Mayele kaenda chini, but Henry Joseph kaucheza mpira.
kama kucheza mpira wewe ukaangalia lile tukio la kucheza mpira peke yake.
Kwa hiyo mimi nimeona tukio la kucheza mpira, sikuona tukio la kubana mkono.
Sawa.
Sio kama naeleweka.
Nakuelewa. Na ndio maana tunasema wakati wote kwamba yapo
Ndio maana kuna VAR, ndio maana nasemaga ya VAR ni muhimu katika kutoa haya maamuzi. Hapa ningekuwa na VAR ningeenda kutizama, nakuja kumuonyesha kadi.
ungekuja kubadilisha naam.
Sasa nakuja kumuonyesha Henry Joseph kadi ya njano, free kick kuelekea.
Ni tukio very technical, si rahisi kuweza kuliona.
Very technical, very technical.
Na mimi hapo nimekusamehe. Kwanza umekiri, alafu nimekusamehe.
Nimesema kitu kimoja kwamba binadamu hatujakamilika.
Ndio.
Ndio huku sasa najitetea jamani, najitetea, nasema ukweli, sawa.
Unajitetea pia kwa niaba ya waamuzi wengine wenzako ya vizuri.
Haya, hapa huyu anaitwa, huyu goalkeeper anaitwa, twende
Hivi hizi mechi huwa mnawafundisha sheria hizi au wanacheza tu?
tulia basi, mimi nataka uone foul imetokea wapi, ndani ya box au nje ya box? Hii foul imetokea wapi hapa?
Imetokea ndani ya box. Ni ndani ya box.
Hapo alishakanyaga mstari.
Kashakanyaga na miguu yake yote iko ndani.
Yeah, hii hapa. Hapa ndio kwenye foul.
Miguu yote iko ndani ya box.
Sasa miguu ya Simon Msuva yote yalikuwa ndani ya box.
Naam. Iko ndani ya box, naam.
Mpira umeshapita.
Naam.
Au sio? Mpira umeshapita. Kwa hiyo hakika ilikuwa foul iliyotokea ndani ya box. Sasa mwangalie Kabali, huyu goalkeeper anaitwa Kabali. Baada ya kusikia firimbi yangu ananionyesha, unamwonyesha Osman Kazi foul ilipotokea.
Kwamba ni ilikuwa nje. Anajua amefanya kosa.
Angalia, angalia, amesimama juu ya mstari, anajua juu ya mstari sio, au sio? Mimi nishasema jamani, hiyo penalty hiyo ni penalty.
Anaambia ni hapa. Ni penalty, naam.
Alafu
Kadi ya njano. Kadi ya.
ilifuata kadi ya njano hapa ilitoka.
Basi.
Sawa Sheikh?
Umeniwakilisha vizuri sana. Yeah, ni penalty na yellow card.
Penalty
Na bahati sina shida nayo.
huna shida nayo.
Na bahati nzuri sana ili tukio kama la 3 na 4 tumeliona, ulikuwa karibu na matukio.
Na mara zote tukikaa kwenye darasa hili unawasisitiza waamuzi, jitahidini mkae karibu na matukio.
Exactly.
Na umehukumu sahihi kabisa.
Ndio siri, ndio siri, ndio siri.
Yeah. Sahihi kabisa.
Haya. Hapa usinilazimishe. Hiyo usinilazimishe.
Na mimi usinilazimishe.
Na Usinilazimishe.
Kila mmoja na msimamo wake hapo. Anavyoona. Twende kazi.
Timu Kiba hapa walikuwa wanataka penalty. Sawa? Naomba nikupelekee taratibu hapa.
Taratibu ya.
Hapana. Ah, no. Kuna engo nyingine nadhani. Hii hapa. Okay.
Mpira umerudishwa na nini? Mkono. Ni mkono wa huyu jezi namba 6 huyu eh? Ni mkono wake. T.
Ulianza kuchezwa na goti. Sawa? Angalia hapa. Alafu ndio una deflect umeenda kwenye bega.
Goti umegusa?
Yes, hakika kabisa. Ni goti limegusa huo mpira hapa.
Ngoja tujiridhishe. Ah, twende.
Umeona? Unaona deflection hapa? Njoo simama hapa kwangu, utaona vizuri.
Twende vizuri, twende vizuri tu. Twende vizuri.
Haujaenda mkononi.
Ah?
Haujaenda mkononi.
Haujaenda mkononi?
No.
Kitu gani kimerudisha?
Haujaenda.
Yaani kilichorudisha mpira huko ni nini?
Subiri, tutapata tu engo nzuri zaidi nayo elezea.
Mimi tayari na maamuzi hapo.
Sawa, hii hapa, yes. Hii hapa. Hii itatupa picha nzuri.
Sawa.
Shuti hiyo hiyo. Umeona? Kaanza kucheza na nini?
Na twende vizuri.
Alianza kucheza na goti.
Na goti. Aha.
Sasa kwa nini sikutoa penalty?
Naam.
Mpira umeenda mkononi. No doubt kwamba mpira ulienda mkononi.
Naam.
But ikitokea imepigwa shoot. Kuna siku, kuna mechi fulani hapa tulichambua. Sheria inasema hivi. Mpira, yes. Yanga versus Geita Gold. Robo finali. Unakumbuka? Beki wa Geita Gold aliucheza ule mpira kwa mguu, ukaenda ukagonga mkononi kwake. Tukasema sheria inasema it is not an offense ya handball kwa sababu mpira umetoka kwenye kiungo cha mguu wake yeye.
Penalty.
Sawa?
Ukaenda kugonga mkono.
Ukaenda ukagonga mkono. So hapa Henry Joseph alisha uscreen huo mpira vizuri kwamba mpira unakuja, yeye akaanza kuucheza kwa mguu wake.
Goti. Kwenye goti hapo.
Intention yake ilikuwa ni kucheza kwa mguu na akafanyikiwa kuucheza mpira kwa mguu. But baada ya kucheza kwa mguu ule mpira una deflect unakwenda pembeni. Sawa? Hatumhukumu because mpira umetoka kwenye kiungo yake yeye mwenyewe. Sawa? Hana namna ya kusema. Ingekuwa mikono kaiweka juu huku, au sivyo? Hatuna sababu kwa nini mikono ilienda juu. Ikitoka kwenye mguu alafu ukaja juu, au sivyo? Kwa nini aweke mkono juu? Natural position ya mkono ni hapa. Sawa? Na akiucheza namna hii, obviously huu mkono utatanuka kidogo.
Aende hivi manake, sio?
Oh, yes, exactly.
Kwa hiyo mpira kama umekuja umegonga, manake yuko ndani ya size ya mwili wake.
Yeah.
Kwa mimi nisinge hukumu penalty hii kwa sababu ulivyogongwa na goti
Yeah.
Goti lilivyogonga huo mpira inatoka hivi kwenda hivi.
Ndio. Sawa, hii hapa.
Twende.
Twende hapo. Mpira huo unakuja, huo hapo.
Umepigwa, Akaucheza kwa goti kwanza, ukaenda ukagonga kwenye mkono.
Anaucheza kwa goti bap, alafu sasa ndio ukaenda
Nisingehukumu penalty kwa sababu mikono yake ilikuwa iko kwenye natural.
Natural position pale.
Yes.
So unamwona hata assistant referee hanionyeshi nani yote kwamba bana.
Na yeye pia alikuwa anaona kabisa vizuri na hakuna penalty.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba this was not a penalty.
Wakakushangaa wapinzani.
Waliniuliza half time Kazi, nikamwambia no, mpira umetoka mguuni, ule mpira ulimgonga mguuni ndio ukaenda.
Imekuwaje?
Kaambia so, nikamwambia ni ilikuwa ni kucheza nani, hajaongeza size ya mwili wake, hajanyanyua mikono juu, why penalty?
Kwenye mkono wake?
Haya, twende timu Samatta, penalty waliopata ya kusawazisha goli la tatu. Watu wanauliza Kazi, kwa nini ulichoka kwa nini sasa hivi hauko fit tena? Nikamwambia guys, tukubaliane kitu moja, hii ni bonanza, ni mechi kwa ajili ya fundraising ya kusaidia jamii, au sivyo?
Sawa sawa.
Osman Kazi career yake ya kuchezesha mpira ishaisha, nachezesha for fun sasa hivi, au sivyo?
Sawa sawa.
Kwa nini nachezesha for fun? Kwa sababu hii ni foundation ambayo inafanya kazi ya kusaidia jamii. Kaka, sina jukumu mimi ya kuchangia.
Kubwa unalo.
Nikuambie tu kitu kimoja kwamba sekta ya marefari ni mimi ndio nawalipaga, unasikia, kwa kushirikiana na wadau wangu, sawa.
Unalo jukumu kubwa.
Hii hapa kipindi cha kwanza tulikuwa tumevaa jezi za K4S, sawa. Alitupa jezi akatupa na nani posho za waamuzi, au sivyo?
Na posho kidogo
Nikawapa mimi wenzangu
na hii pia hivyo hivyo ilikuwa.
Umeona sasa,
Mbona mimi hukunipatia chochote?
huko mwamuzi ungesema tungekupa nafasi ya mzee Omar Abdulkadir, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, ungekuwa sub match commissioner au ungekuwa referees assessor.
Lakini nakusaidia hapa. Sasa wakati mwingine peleka jina langu pale.
Inshallah.
Maana taaluma ya uamuzi ninayo tayari mimi.
Inshallah, inshallah, yeah. Hii vipi? Hii vipi? Vipi? Hapo vipi?
Dakika ngapi tumebaki nazo kwanza? Okay.
Niambie wewe.
Naona matokeo ni mengi sana.
Naomba uangalie tukio. No, nadhani hii ni tukio.
Dakika zimebaki kama tatu hivi. Twende haraka haraka tumalize.
Naomba nirahisishie hii.
Aha.
Hii tukio inakukumbusha na tukio gani?
Kuna tukio tuliliona hapa, nakumbuka.
Angalia hapo.
Ni faulo.
Penalty sio penalty?
Hii ni penalty. Kama ni yeye mtu wa mwisho ni penalty kwa sababu amemzuia kwa mkono ya alivyowekewa.
Kwa nini? Kwa nini inakuwa penalty? Kamwekea mkono kama alivyowekewa Kibu Dennis.
Na niliona jana kuna mechi, ni jana ilikuwa ile
Yeah.
ya Mbeya Kwanza.
Kaka umenikumbusha
Kuna mchezaji tena alimpa kerubu ya maana. Tukamilishe hilo tukio hilo.
la jana.
Tukamilishe hilo.
Hii obviously hii ilikuwa ni penalty.
Ilikuwa ni penalty. Na ulitoa penalty?
Yeah, referee alitoa penalty.
Sawa. Sawa.
Sio mimi, aliyekuwa fourth official wangu nilimpa nafasi kwamba bana ingia na wewe kaonyesha.
Ndio sawa. Alisema tukio la jana hili, tumalize hili tuondoke.
Hii kaka, katika mechi zilizochezwa jana na leo, hii ni tukio moja tu nimekuja nayo kwa sababu matukio ya mechi za jana na ya leo tutakuja nayo kwenye kipenga cha wiki iliyopita.
Ndio. Sawa.
Mwalibwa, what is an advantage? Sina shaka na penalty, mimi sitaki tuzungumzie penalty. Hii penalty ilikuwa sahihi kabisa. Lakini what is an advantage? Referee unaposema advantage,
Na wapa endeleeni.
Maana yake nini?
Kwa kuwa aliamua advantage. Yaani watu waliokuwa na mpira ni kumpa mtu manufaa aendelee na mpira, sio?
Advantage ni nini? Ni kitu gani advantage? Ambaye amechezewa foul.
Alikuwa madhambi ya.
Sawa? Tunakubaliana kwamba defender wa Mbeya Kwanza hapa hakika alicheza foul. Sawa, hii hapa alimkwatua, na ndugu yangu alikuwa na siku moja mbaya mno. Alianza kujifunga goli la kwanza. Akaja akasababisha hii penalty ambayo kwangu mimi ni bora refa Hussein Athmani mapema baada ya hii tukio angeamua kutoa penalty, lakini hakutoa penalty, akaachia mpira uendelee, unamrudia Emmanuel Mvuyekure. Unaona hii hapa, unaona mpira unaenda kwa Emmanuel Mvuyekure hapo baada ya mshambuliaji kudondosha chini.
Kudondosha chini, sawa.
Refa amenyosha mkono, anamwambia cheza, sawa.
Twende.
Amenyosha mkono. Mvuyekure hapa wakati anapiga alikuwa anabugudhiwa kwa namna yoyote?
Hakubugudhiwa na mtu yoyote. Alikuwa free kabisa.
Yani tuseme advantage hapa imetimia haijatimia?
Imetimia, imeshamalizika.
Sasa kama amepiga nje ni yeye.
Ni yeye.
Wewe refa umeshampa advantage, yeye mwenyewe badala ya kupiga far post anataka kupiga near post, anakosa malengo, anapiga nje.
Advantage. Ni ubunifu wake mwenyewe.
Wewe unakuja kusema penalty.
Penalty.
Ina maana unalazimisha
Ulilazimisha goli.
kuwepo, au sivyo? Kwa sababu umetoa advantage, mtu amepiga nje bila kubugudhiwa na mtu yeyote, then
Ndio tafsiri yake. Yoyo. Naam. Unasema twendeni kwenye tuta. Kama Mvuyekure ule mpira baada ya mwamuzi kutoa advantage, kama Mvuyekure angesumbuliwa na mtu, basi pale
yes, angekosa ile uhuru wa kuwa ya advantage, ndio tunasema weka penalty, lakini hajabugudhiwa na mtu yote, au sivyo?
faida yake ya tungekwenda kufaidika kabisa. Hii mwamuzi ameingia chaka.
Hii kwa kweli, na hii mimi ilinisikitisha kitu kimoja tu kwamba unajua Mbeya Kwanza walikuwa wana struggle kubaki kwenye ligi kuu. Ndio wanaoburuza mkia.
Sawa.
Hii ndio iliyopeleka kuzaa goli la tatu.
La
Goli la pili.
pili ilikuwa ni siku mbaya sana, ilikuwa ni siku mbaya kwa yule mchezaji.
Hii ndio ilikuwa goli la pili, au sio? Timu ikisha kuwa nyuma kwa goli mbili kufanya comeback ni ngumu.
Sawa.
Sawa kaka?
Tunashukuru sana mtazamaji, tukutakia usiku mwema. Mwenzangu Osman Kazi, mimi ni Omar Katanga. Tuzetu bwana.
Naomba pointi zangu.
Pointi zako nitakupa wiki ijayo. Naenda kuzijumuisha.
Mechi kamishna faili hiyo.